Tukiachana na hayo ni kwamba aliyekuwa mwaniaji wa uwakilishi wa kaunti ama wa wanawake katika kaunti ya Pokot Magharibi, Catherine Mkinyang, amelaani mizozo ya mara kwa mara inayozidi kushuhudiwa katika kaunti sita zinazopakana na katika bonde la Kerio. Hayo yakijiri, idara ya misitu kaunti hiyo imetoa onyo kwa wezi wa mifugo na wavamizi wa mara kwa mara dhidi ya kutumia misitu kama ngome za maficho.
Sisi Wapokot ni wapenda amani, na inajulikana hata wale wamefanya research. Majirani wetu pia wanatujua sisi ni wapenda amani. Na mimi ninasema hiyo kwa sababu tatu maalum. Hakuna siku Pokot ataanzisha vita, hakuna hata moja. Hatujasikia. Ni sisi tumeenda tu kujidefend wakati tumechokozwa na kupigwa. So tunaomba serikali ambao wanahusika na mambo ya security, na ninaomba CS Kindiki atumie macho pana, asisikie tu watu wanaenda pale kuwapatia mambo ya siasa. Akuje ground aangalie ni nini inafanyika. Ninajua tumekuwa closed part of our sub-counties that it is disturbed. Na huko sasa ma development itakuwa ngumu. Tumeona UN juzi hawaingizi watu wao, wanaandika huko advisory, msiende huko ni disturbed. Hiyo ni kufungiwa maendeleo. Ninaomba CS na serikali kuu wakuje wamalize hii mambo ya disturbed na wakuje watusaidie.
Kwa upande wa insecurity katika msitu, tuna instances kidogo ambazo zimekuwa mentioned ambayo msitu wetu labda imeonekana labda tumekuwa na jangili, lakini kile kinafanyika ni kwamba our friendly forces, our senior brothers who are handling mambo ya security, they are taking care of that, na tukubali watu kutumia msitu kwa uhalifu. Mtu yeyote ambaye atapatikana kwa msitu katika njia ya uhalifu atachukuliwa hatua ya kiserikali ambaye hatukubali. Na mtu yeyote mwenye anahusika na tuseme upasuaji wa miti za kienyeji ambazo ziko illegal, tunachukua hatua, utashikwa na utashtakiwa kulingana na sheria iliyoko. Kwa hivyo tunahimiza wananchi wawachane na maneno ya kukata miti za kienyeji. Pia uchomaji wa makaa katika private community forest, tunahimiza wananchi wawachane nayo kwa sababu majanga mengi inatokana kutokana na kukilia hiyo vegetation yenye ina exist katika dryland areas.